Wacheni niwaambie, a time is coming when we will do away with wicked people like Churchill. Churchill, I want to tell you straight to your face, you are one wicked human being. And Churchill, you are an enemy of progress. Hakuna comedian hii town, lakini makomedian nataka kuambia nyinyi ni waoga na nyinyi ni watu wa kishebedu. Najua you are not men enough. Hakuna comedian hii town ule alifall out na Churchill anaweza sema something good about Churchill. Hata wale wa fall out na Churchill wanasemanga tu vile huyu msee ni mtiaji, but my problem is hawawezangi mcall out because ukiuliza, "Ah, sasa mbona mwezi sema?" Unajua tukisema bado madeal zetu zingine, because madeal za corporate Churchill atawanyima. But Churchill, mimi nakwambia, because mimi haunistui, you are one wicked man. Mnakumbuka hata saa ya maandamano, saa vitu important important zimefanyika kwa hii nation. Ukifungwa Classic, Churchill na Maina bado wanaulizana kama unaweza achia demu yako ngodha avae. Unajua unaweza oshea demu yako ngodha. Hawako wanaongea about issues zile important zile zinafanyika kwa hii nchi. But hiyo si point yangu. Point yangu ni rumors ziko that hizi ni rumors, mi na repeat rumors zile nimesikia that Churchill ako na affair. These are rumors, vile mi nimesikia rumors, si accuse mtu, nasema ako na affair na Christina Shusho. But what I'm asking myself ni issue Churchill analeta wasanii, Churchill analeta wasanii watatu. I want you guys, mtu yoyote utaenda hiyo show ujue wewe si Mkenya, ujue wewe haufanyi duty yako as a Kenyan, because tukiangalia kwa hii list, Churchill anafunga Wakenya macho na kudanganya Eunice Njeri. Eunice Njeri aliimba last lini? Muliona kwa most watched artist on YouTube Kenya, Guardian Angel alikuwa. Churchill anatakanga kutumia wasanii wa Kenya saili anafanyanga shows zake during the year. During the year utaona ataita wasanii wa Kenya atawatumia, because anytime utaona msanii anaenda kwa Churchill show, Churchill alipangi huyo artist.